Dozen Selection.
Riaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Minute Evans tu, karibu sana kwenye Get to Know. Kama kawaida, hapa ni combination na story kibao tu ambazo zimebreak internet, lakini sasa hii bana tuna base sana sana plus 255 Bongo Tanzania. Ndio story ya kwanza leo hii ambayo imemhusisha mwimbaji maarufu sana Ben Pol, au sio eh? Wiki iliyopita Ben Pol aliposti kwenye Instagram account yake kwamba ametekwa na mpenzi wake hapa anaitwa Anerlisa kutoka kule nchini Kenya, na kuandika caption kwamba yule aliyemteka msanii wenu yuko hapa, na aliposti video akiwa anambusu mpenzi wake ambaye anaitwa Anerlisa. Sasa imesemekana kwamba Ben Pol anakula maisha sana na watu wengi wanamuonea gele, au sio eh? Na leo ameamua kuposti tena picha nyingine tena akiwa anatuambia amekuwa pande za Miami kule nchini Marekani kwa takriban wiki 3 sasa hivi. Hali ya hewa, vyakula, watu pamoja na vibe kiujumla vimemfanya kufikiria kuhamia Miami nchini Marekani, au sio? Huenda kuna safari ambayo imekuwa planned kwenye familia ya Ben Pol pamoja na mpenzi wake Anerlisa, labda atapata nafasi ya kwenda kuishi kule nchini Marekani, we never know, au sio? Lakini comment ambayo ilikuwa imeenda viral sana, watu walikuwa wanauliza vipi Bongo muziki wake na nini, hajapata nafasi ya kumjibu mtu yoyote yule, lakini kinachoendelea sasa hivi inawezekana Ben Pol amepata deal kubwa la kufanya kazi kule nchini Marekani na anatamani kwenda na mpenzi wake Anerlisa, au sio eh? Kimahesabu kuishi Miami kule nchini Marekani si kitu rahisi, lazima uwe na mpunga mrefu wa kutosha, na maswali yanaibuka pale, Ben Pol anatoa wapi pesa na nini? Wengine wakiwa wanasema kwamba manzi yake ni mnene, ana chapaa ndefu, anaweza kuafford hizo gharama na vitu vingine kibao. Huku mtu kama Mpoki amekuwa anamwandama sana Ben Pol kwenye Instagram account akimwambia kwamba analelewa. Mimi na wewe hatujui. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Tarehe 9 mwezi huu ilikuwa ni birthday ya African Princess anaitwa Nandy. Nandy tunamkumbuka kwa michongo mingi ambayo ameifanya. Yaani mwaka huu 2019 pia alifanya Nandy Festival, alifanya michongo mingine mingi, ameingizwa kwenye awards na kupata nomination mbalimbali, lakini ameweza kusogeza kolabo kubwa sana ya yeye na Bilnass ambayo inaitwa Bugana na kuwa moja kati ya track ambayo imeenda trend kinoma noma, au sio? Uhusiano wa Bilnass na Nandy umekuwa unaweka mashakani mashabiki wa pande zote mbili, kwa wote wawili kufunguka tofauti, huku Bilnass akisema Nandy ni mshikaji, Nandy akisema pia Bilnass ni mshikaji na nini, lakini vitu haviwekwi hadharani kwamba still bado ana dates na michongo mingine kama hiyo, au sio eh? Sasa kwenye usiku wa birthday ya Nandy ilikuwa ni celebration party. Bilnass alitokea na kwenye ile katakata keki alilishwa keki, lakini alikuwa kama anataka kupotezea hivi, lakini maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa na mashabiki wa pembeni ambao walikuwa wanafurahia tukio lile, walikuwa wanauliza no kiss no hug, yani hakuna kiss hakuna hug na vitu vingine kibao. Lakini kuna shabiki mmoja aliuliza Bugana ulikuwa wapi? That means kwamba Bilnass alikuwa anataka kupotezea mchongo wa kulishwa keki na Nandy, au sio? Na ndio tukio ambalo watu wengi liliwavutia baada ya Bilnass kuwepo kwenye birthday party ya Nandy, na wali celebrate together, wakaenjoy, wakalishana keki na bla bla nyingine zilifuata, au sio? Kama muziki na nini na michongo kibao. Yani hatuwezi kusogeza michongo yote hii, lakini uwepo wa Bilnass ilikuwa inatosha kuonyesha kwamba still yeye na Nandy bado wako karibu sana na ni watu wa karibu, apart from collaboration ambayo inaitwa Bugana, lakini wanashare masuala mengine kibao. Nikupitishe kwenye video, get yourself ready. Hii ndio video ambayo ilimkutanisha Bilnass na Nandy pia kwenye birthday party ya Nandy, na mambo yalikuwa kama ifuatavyo.